Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa mnamo tarehe 6 mwezi Mei 2023 askari wa TANAPA wakiwa katika doria za kawaida walifika katika kijiji cha Mwanavale na helikopta katika maeneo yaliyopo ndani ya hifadhi ya Ruaha ambapo ni takriban au sawasawa na kilomita 20 ndani ya hifadhi za TANAPA kutoka ilipo mipaka ya awali, na eneo hilo ni katika maeneo ambayo wananchi hawaruhusiwi kuingia kwa kuwa ni karibu na mto Ruaha. Tukio la Mbarali limetokea ndani ya hifadhi takriban kilomita 10 baada ya mpaka mpya wa hifadhi na kilomita 20 ndani ya mpaka wa zamani karibu kabisa na mto Ruaha ambao ndio mto tegemezi unaozalisha maji yanayotegemewa katika bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo serikali kupitia kodi za wananchi inatumia takriban trilioni 6.5 kulijenga. Lakini pia ndio mto tegemezi wa maji ya kunywa, lakini pia ndio chanzo cha maji katika mito mbalimbali nchini. Hii inadhihirisha kwamba wananchi hao waliingia ndani ya hifadhi kimakosa bila kufuata taratibu za kisheria. Eneo hili halina ruhusa ya kulima wala kufuga wala mapito ya wananchi, na hii ni kwa kuzingatia hali halisi ya uwindani ya uwandani kama nilivyoeleza hapo juu, sambamba na kulinda maeneo oevu ili mito iweze kurejesha mikondo yake ya asili ya mtiririko yote yake ya maji kama nilivyoeleza. Hakuna uthibitisho wa vitendo vya wanawake kuvuliwa nguo na askari wa uhifadhi kama ilivyoelezwa hapa bungeni na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, naomba kulithibitishia bunge lako tukufu kwamba hakuna mwananchi yoyote aliyenyanyaswa kijinsia, lakini pia hakuna mifugo yoyote ya mwananchi yoyote, ng'ombe 250 iliyoporwa na hakuna mbuzi yoyote aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Spika, askari wote waliohusika na tukio hilo waliandikishwa maelezo polisi kufuatia maelekezo ya serikali na maelekezo yangu. Mheshimiwa Spika, kufuatia tukio lililojitokeza wilayani Mbarali, napenda kusisitiza maelekezo yangu niliyoyatoa wilayani Mbarali kama ifuatavyo. Moja, askari wote wa uhifadhi nchini watumie weledi wao katika kudhibiti uvamizi kwenye hifadhi badala ya kutumia nguvu kupita kiasi katika utekelezaji wa hima sheria. Hii ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha watuhumiwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Sipero Wakasho, ni mwenyekiti wa kamati ya wafugaji kijiji cha Mwanavale. Kwa hiyo mbunge wetu sio muongo, tunashangaa waziri ana mtu mwenzi kwamba si muongo kwa kweli. Maana sasa waziri wa mifugo amekaa kimya, waziri mkuu naye hatujasikia tamko lake, lakini tamko la waziri mkuu limepuuzwa, hatujui sasa tusemeje. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunaomba serikali iangalie upya hili zoezi, kwa sababu inaenda kututendea visivyo. Ijue kabisa kwamba sisi hatukuvamia pale, isipokuwa TANAPA imetukuta pale. Na kama serikali ilijua kwamba sisi tuko kimakosa, kwani ilitoa uhalali wa vijiji kwa vijiji kamili? Watoto wanasoma pale, majosho yako pale, kwani inakuweje tusitambulike wafugaji?
Machimya tarehe 6 asubuhi nikiwa mimi mchungaji wa ng'ombe. Baada ya hapo niliondoka nje ya mji kidogo, niliona hapa nyumbani ng'ombe zinakula mahindi ya watu, tukaziwigia nje ya mji kidogo, lakini ni hapo hapo makazi ya nyumbani. Tarehe 6 nikaona helikopta ikifika muda wa saa 3. Ilipofika ile helikopta ninaijua huwa inataifisha ng'ombe, inaanza kuswaga kuanzia makazi ya watu mpaka eneo wanaposema TANAPA kwao. Ikabidi ile helikopta ianze kuninyang'anya ng'ombe, hawajashuka maaskari, wakawa naswaga na ndege na mimi narudisha, hatimaye mpaka zile ng'ombe zikawa zimewashinda. Walivyoona zimewashinda, baadaye walishuka maaskari wawili, ile ndege iligandishwa, waliruka maaskari wawili kunikamata mimi, wakanipiga na kunivua nguo. Moja kwa moja ile ndege iliruka, ilienda eneo nilikokuwa nimewiga zizi. Walipofika kule, walioshuka kwenye ndege wakaanza kuchoma lile boma, kukusanya nguo, mara unga na umbwa zilikuwepo pale, mara kupigwa risasi moja kwa moja. Mimi nilipofika pale, mkuu wao alichukua kirungu kwanza kunipiga hawa. Kirungu ndio kilikuwa cha kwanza walinipigia kichwani ngeo. Nilienda hospitalini walinishona nyuzi 6.
Hapo hapo nilipofika, mkuu wao alichukua kile kirungu na kunipiga miguu kwenye nyayo. Alipiga, baadaye nikamuuliza, afande, ni nini tatizo? Kama kuna tatizo kwani usinishike au kunikamata unipeleke kwenye eneo husika? Lakini hakunijibu. Akaniacha kama nilivyo, akaendelea na kazi yake ya kukusanya vyombo nini, akachoma vyote. Tulikaa pale kama chini ya dakika 15, wakawa wameniaga kwamba bwana, sisi tunaenda. Baada ya hapo walipofika kwenye helikopta, kumbe kuna panga walioiweka kwenye injini. Baada ya kushuka ile panga waliweka kwenye injini. Baada ya hapo alienda kuichukua panga, alikuja askari mmoja ambaye yeye hakunipiga, alikuja kwa niaba ya panga tu. Akaja akaniambia lala chini. Nikamwambia afande, tena kulikoni? Bwana mlikuwa mmeshanipiga na mmeshaniaga. Akasema lala chini. Nikakataa, akaanza kunichoma na panga mgongoni. Baada ya hapo alinipiga ngwala, nilidondokea mgongo, achome tumbo. Tumbo hilo nikabiringika, akachoma kwenye mapaja, hatimaye na kuniacha. Yeye akawa amerudi kwenye ndege kuenda kupanda, akawa naenda.
Majina naitwa Mage na Lamira. Yangu nyekundu inazaa. Maana hata nishughulishe niokoe maana kuzaa mtoto wale tumboni. Bado kabla bado naongea nasikia mlio wa ndege. Tukauzana hii ndege mlio unatoka imetoka. Ninapocheki hivi ndege imeruka inatulenga sisi. Tukajiuliza hii ndege inaenda wapi? Tukabaki tunashangaa wote, sijui, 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 tukasimama. Tuliposimama ikatulenga ile ndege. Ilipotulenga ile ndege tukaamua kujihami sasa, tukaikwepa ile ndege maana imetulenga. Nikamwambia mama tulale chini, tukalala chini. Ikapitiliza, ilipopitiliza ikageuka tena. Tukalala tena chini. Ilipolala tena chini ikapitiliza ikageuka tena. Baadaye ikarudi reverse nyuma sasa. Iliporudi reverse pale ikatafuta sehemu ya kutua ile ndege. Tafuta sehemu ya kutua, wakatua chini. Wakatuuliza, nyinyi huku ni wapi? Tukawaambia kwamba sisi hapa ni makazi ya watu na unatafuta nini? Natafuta ng'ombe yangu inazaa. Unatuambia habari ya ng'ombe sisi. Unatuambia habari ya ng'ombe sisi. Na jamani nimepotea na ng'ombe sasa. Maana ng'ombe yangu imetoka kwenye zizi imekimbia huko. Hujui ni hifadhi? Hapana. Ni sehemu gani? Ni makazi ya watu na tunaishi na maeneo ya kuchungia ng'ombe ni haya. Kabla unipiga bado nataka unihoji. Mmoja akaamuru kwamba hivi, afande usimhoji kwanza, upiga kwanza. Akaamua kunipiga, aliponipiga, nipiga, nipiga, mlete huko, akanisogeza. Aliponisogeza tukasogea kwa mama, maana aliponisogeza ile ndege, maana mimi nilikuwa kwenye gogo, maana nilipokwepa hivi nikafikia kwenye gogo. Maana ndege mpaka imetulenga na mama akaingia kwenye chaka kama ile hapo, akaingia kwenye chaka, ikawapulizia mama, ikawapulizia mama, wakaanza kuzunguka na ile chaka. Ikapiga kona, inawapulizia wale mguu wa mama, nawapulizia, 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 nawapulizia. Baadaye akatafuta sehemu ya kutua. Maana sehemu ya kutua ndio nilipofikia mimi kwenye gogo pale. Nikafikia kwenye gogo pale, ikatua chini. Yaani nilipokaribia kutua na mimi nikaamka. Nikajihofu kwamba hivi ndege itakuja kunigonga baadaye. Nilipoamka nikaanza kukimbia. Maana alipoona kumbe nimeamka na mimi akaanza kunifukuzia tena. Nilikwepa limhango fulani, nikaanza kujibana kwenye mhango ni mti. Alipojibana wakapiga kona, wakapandisha ndege juu kidogo, akashusha chini kwa huku. Tukaanza kuzungusha kwenye mhango. Walizungushana, tulizungushana, tulizungushana. Baadaye walipo sio fanyaje, maana wali ile ndege wana nani? Wali kama wameegemeza, maana ile feni ya kupuliza ile. Ikaanza kupuliza, mamiti akaanza kuja machoni. Nikatafuta akili kwamba hivi ngoja nilale chini, maana miti zinichoma kwenye macho, nikalala chini. Nilipolala chini, kumbe yenyewe ndo tafuta njia ya kutua. Waliponitua tukaanza kunipiga, waliponipiga, waliponipiga. Baadaye tukaenda kwa mama, walipofika kwa mama wakawatoa, toeni, toka, wakatoka. Na mama wakaanza kuwapiga. Walipowapiga mama, wakawapiga, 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 wakawapiga. Mwisho wake mmoja akasema kwamba vueni nguo. Ile askari. Mama waje na mama, na mama akaja na wenyewe. Na wenyewe akaanza kuvuliwa nguo na mimi nipo hapo hapo. Kavulia nguo ya mama, kaanza kutupiga. Hapo wavua nguo waliwapiga mama, waliwapiga, waliwapiga. Baadaye akamwambia mama kwamba nendeni. Kimbieni, wapo uchi na nguo amevuliwa. Akakimbia, nikabaki mimi. Mmoja akasema kwamba mlete kwanza kwenye ndege, karibu na kwenye ndege huko. Nikaja. Nilipofika kwenye ndege pale alipokuwa nakokea, nilipokuwa nimeficha kwenye gogo. Nilipofika pale, nguo zangu nazichoma pale pale. Wakaniambia lala chini. Nikamwambia kama jamani nimetosha, baadaye mtaniumiza. Manake sipo TANAPA, nipo ni makazi ya watu. Na bado mnaenda kunipiga, mtaniumiza. Usimsikilize huyo, piga. Akaanza kupiga kwenye gogo.
Alipolipiga pingu akaenda kupiga. Walipiga, walipiga, nikamwambia jamani nimetosha, maana mimi sina makosa yote, maana nipo kwenye makazi ya watu, maeneo yetu. Akaniambia kwamba hii hifadhi unaamua hifadhi ipo sehemu gani hifadhi? Nikamwambia mimi hifadhi ninapojua ipo Ruaha, ng'ambo kule ya Ruaha. Haya ni makazi ya watu. Mmoja akasema kwamba hivi usisikize hizo siasa, piga. Akaenda kupiga. Alipoenda kupiga akasema hataki kusema mpaka aseme tu. Mmoja akachukua kisu yangu na panga akaenda kuweka kwenye moto. Mchome moto afu atasema tukimchoma moto, akaanza kuchoma moto. Akaanza kuchoma kwenye mabega, akachoma mgongoni, akachoma kwenye paja. Akaenda kunipiga kwenye mikono sasa. Akapiga kwenye mikono, kwenye goti alipiga, kwenye kanyagio kule alipiga. Sehemu nyingi alipiga. Baada maana kwamba mtaniua na sina nataka ufe, labda utaje upo sehemu gani? Nikamwambia mimi sipo, nipo maeneo ya wafugaji. Maeneo ya ng'ombe. Alipiga, walipiga, alipiga. Baadaye nilipopiga, maana sasa nakaa kama fimbo sasa asiumi. Maana rubani ndio ndege, nipo mwana kwenye ndege. Aliposhuka rubani kwenye ndege akaja. Alipokaja pale pale maeneo mazingira kwangu pale panipigia. Bado aendelea kupiga. Kwa jinsi alipoongea rubani, japo lakini sijui hata kusoma Kiingereza. Kwa jinsi alipoongea, najua kwamba yule rubani kidogo ananitetea. Alipoongea rubani yule wakaacha kunipiga.
Kwa jina langu naitwa Anna Milako Nsatura. Hata kumalizia kulizia ng'ombe yake ili ndege limefika. Ndio akatuambia tufichame, ndio tukaingia kwenye limiota. Tulipoingia tu kwenye limiota akafika, alitaka kupitiliza kidogo, akarudi tena akatupulizia mpaka limiota inaanza kutulalia kutuchoma. Ndio sasa wakafika hapo, ndio wakashuka. Waliposhuka ndio wakaja kutukuta kwenye limiota humo. Ndio sasa akatuambia tokeni, ndio tukatoka. Akasema mchuchumae, tukachuchumaa. Mlale, tukalala. Akasema mnatafuta nini? Akasema sisi tunachuma mboga. Kuna bustani yenu ambayo iko huku. Tukamwambia bustani hatujui, miaka yote tunachumaga humu nyumbani. Ndio sasa wakaanza wakasema leta kiboko, kumbe analeta panga. Ndio sasa wakaanza kutupigia hiyo panga. Mmoja sasa ndiye anza kusema acheni, kuna mwingine alikuwa anasema acheni, mwingine anapiga. Ndio sasa akaanza kutushughulikia hapo. Akaamka hapa akatuambia mwemkeni, tukaamka. Wakatuvua nguo. Walipovua nguo ndio sasa yule mwarubani yule anayeendesha ndio akaja. Ndio ingekuwa bahati yetu na sisi tungekuwa tumechomwa. Ndio.
Majina naitwa Rehema Milako Nsaturo. Siku ile tulienda asubuhi muda ya saa 2. Tumefika tu sio mbali kidogo. Tumeenda kuchuma mboga. Tumekutana na Msukuma huyu. Tumeanza tu kuulizana hapo, baada hatujamaliza hata kuulizana, ndege likafika. Tukafichama kwenye limiota. Ndege likaja kama linapita likarudi tena. Kaja kutupuliza hapo, likatupuliza mpaka limiota linataka kutulalia. Ndio likashuka. Wakatuambia njooni, tukaenda. So mchuchumae, tukachuchumaa. Mlale, tukalala. Wakatuuliza mnaenda wapi? Wakasema tunaenda kuchuma mboga. Huku ndo eneo la kuchumia mboga? Tukajibu ndio. Huku ndo tunachumiaga miaka yote. Basi ndo wakaanza kutupiga. Maana ameambia mje mchume mboga huku. Na sasa tulikujua kuwa wanakataza na kuchuma mboga. Sasa wanaanza kutupiga, wanaanza kutuvulia nguo. Huyu mzungu akaja. Tayari amekuja kutuokoa, akasema waache hao wamama, msiwachome na mapanga. Sasa wakaanza kutupiga hapo, kutupiga, wakatufukuza.
Naitwa Dorisi Milako Nsatula. Akatuambia tulivyokuwa tu tunamuongelesha hapo, ndege likafika, kaanza kutupuliza. Akatuambia, akashuka, akatuambia mtoke, tukatoka. Akatuambia mnafanya nini? Tukasema tunachuma mboga. Akatuambia mchuchumae, tukachuchumaa. Akatuambia mlale, tukalala. Akawaambia leteni fimbo, wakaleta panga, wakatuanza kutupiga. Wakatupiga, walikuwa wanataka kutolea nguo, wakatutoa. Yule mdada akashuka akasema mwacheni, wakatuacha.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya Kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.